Akizungumza na waandishi wa habari katika mkutano wa kimataifa wa nchi za Bonde la Ufa unaojadili miundombinu na uchukuzi kwa upande wa Mashariki, Kusini na Afrika ya Kati, Daktari Mwakyembe amesema matumizi ya reli ndiyo njia mbadala ya kulinda ubora wa barabara na kusisitiza tatizo lililopo sekta binafsi inashindwa kuwekeza katika reli kutokana na kuhitaji gharama kubwa na idadi kubwa ya mabenki yana masharti magumu.
Tunajua wote kabisa kwamba bila miundombinu ya kutosha hatuwezi kabisa kusonga mbele. Kwa nchi yetu sasa hivi tunaweza kuwa tumesogea sana upande wa barabara, lakini inaweza sasa imetugeuza kwa tatizo kubwa zaidi kwamba asilimia zaidi ya 95 ya mzigo mzito wote unapita barabarani, haujaenda kwenye. Kwa hiyo tuna tatizo sasa la kuwekeza kwenye reli. Uwekezaji kwenye reli, kwenye miundombinu ni mkubwa mno. Kwa kipindi kirefu barani Afrika, uwekezaji kwenye reli, kwenye miundombinu yote umekuwa unafanywa na serikali ama na wafadhili, lakini hatujawahi kuzihusisha private sector, sekta binafsi.
Akielezea changamoto za uchukuzi katika ukanda wa kati, mtaalamu wa miundombinu kutoka Mamlaka ya Uwezeshaji wa Uchukuzi Kanda ya Kati TTFA, Mhandisi Charles Sabiti ameainisha changamoto zinazoikabili sekta ya uchukuzi katika ukanda huo zikiwemo mfumo mbovu wa reli, kutokuwepo kwa viwango sawa vya vipimo vya uzito wa mizigo pamoja na ucheleweshaji wa nyaraka sahihi kwa wanaoingiza mizigo.
Harmonization of weighbridge tolerances is still also an issue. We have agreed as part of the East African Community within certain tolerances, but we still have implementation issues regarding these tolerances.
Kwa upande wake, meneja mradi kutoka shirika la Entigo ambao ndio waandaaji wa mkutano huo, Bwana Warren Elson, amesema lengo la mkutano huo ni kuwawezesha washiriki kutoka nchi zaidi ya 12 kubadilishana uzoefu wa namna ya kukabiliana na changamoto za miundombinu na kuongeza wawekezaji, ambapo amesisitiza hakuna uwezekano wa kuboresha sekta ya uchukuzi kwa kipindi kifupi na kusisitiza inachukua zaidi ya miaka 6 na matokeo yake yatasaidia kushusha gharama za bidhaa kwa watumiaji kutokana na unafuu wa usafirishaji.
What we're hoping to highlight is the shared experiences that they all have and also the shared challenges that they all have and how to integrate best the transportation systems across the region.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.